Guys, ukiamuka unakunywanga nini? Kwa sababu niliwaambia vitu ambazo zinatutibu na zinafanya afya zetu zikiwe healthy ni vitu zenye hata hatuhitaji kununua kwa duka. Mimi sijaiona kivumbazi ikiuzwa, sijaiona basil leaf ikiuzwa mahali popote isipokuwa huku Uarabuni ama wale watu wenye wanafanya biashara wanapanda, wanasafirisha kwa nchi tofauti, lakini hata huku tumepanda, unless mtu mwenye hajapanda, mwenye ako na uwezo wa kuweza kununua na hataki kupanda. Nataka nikupatie faida za bawasili ama kivumbazi ama mutaa. Hii mutaa tulikuwa tunaitengeneza mimi na babu yangu, na tunaiweka miwa, tunaiweka ginger, tunaiweka 1 2 3, na ilikuwa inasaidia wanaume ambao walikuwa na shida ya nguvu za kiume. Hapo hapo ukikunywa ulikuwa unatengenezewa dawa ya lita 5 kila siku glass, ukimaliza unakuwa rijar kabisa. Yani rijar ni ule kijana mwenye nguvu barubaru. Kwanza inasaidia fever. Kama unaona mtoto pale nyumbani ama wewe uko na fever, chukua basil leaf ukunywe ama utafune majani yake. Ya pili ni nzuri kwa asthma. Mtu yoyote ako na asthma, hii basil leaf ni nzuri, ama maji ya basil ni nzuri sana kwa asthma. Ni nzuri kwa asthma, ni nzuri kwa lungs. Kama uko na shida ya lungs ni nzuri, ni nzuri kwa inakufanya moyo wako unakuwa vizuri, ni nzuri kwa healthy heart. Guys, ni nzuri, inapunguza stress. Wakati uko na stress, kunywa bawasili leaf mwenyewe utaona venye utachangamuka sana, utakuwa vizuri. Ni nzuri kwa digestion, ni nzuri kwa kidney, ni nzuri kwa skin, na nitawaonyesha venye tutakuja kujipaka hii bawasili kwa uso na tukue tunameremeta sana. Ni nzuri kwa kidney, ni nzuri kwa lungs, ni nzuri kwa inflammation, ni nzuri kwa kuboost immune system yako, ni nzuri sana, na ni nzuri sana kwa macho. Unasikia? Ni nzuri kwa macho na inakuanga na vitamini K, ndio maana inakuanga nzuri kwa vidonda za tumbo. Ni nzuri kwa macho, ni nzuri kwa kansa, inakukinga usipate kansa, na ni nzuri kubalance hormones zako. Kama uko pale, wewe ni mbaba, wewe ni mama, unasumbuliwa na hormones zako, my friend, unajinyima raha kwa dunia. Yaani unajinyima raha kwa dunia. Guys, na usisahau hii ni the same basil leaf yenye uwanga tunafukuza nuks nayo, ambayo tunaoga nayo, inatoa nuks, inakupatia mvuto. Kama kuna watu pale wanakuonea gere, kuna watu pale biashara zako haziendi, hii ndio mnaonanga father akitumia kwa kanisa. Assalamu alaikum guys, asubuhi njema. Tumeamka vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu, weather ni nzuri na tunakunywa basil leaves zetu. Na tunaweka kwa fridge. Niliwaambia the more inakaa inakuwa inabadilisha color kwa sababu inakuwa inajitengeneza zaidi, inakuwa inatengeneza zaidi, inajitengeneza dawa zaidi. Lakini kama una fridge, sidhani kama unaweza ukaweka siku nyingi, unaweza ukatengeneza leo na mkamaliza leo. Sasa nitakwambia faida za basil leaf. Kama unaweza kulanga tu matawi moja ya basil leaf moja basi, kama utashindwa kukunywa hii juice moja, kama jani kamoja kanaweza kakatengeneza digestion yako. Kama tawi kamoja kanaweza kakakusaidia kuzeeka. Sawa, ni anti-aging hii. Na ndio mnaulizanga mbona Wakamba wazeekangi, mbona Wakamba wazeekangi? Wale Wakamba wanakaanga Ukambani hawazeekangi. Wachana na sisi sasa. Sisi tunazeeka haraka sana. Lakini hata uende upate wale Wakamba. Kuna mama mwingine jana nilikuwa naona clip yake, aliulizwa na Ng'ang'a, alikuwa Mkamba, anaulizwa na Pastor Ng'ang'a, uko na miaka ngapi? Anasema 64. Hai, mpaka Ng'ang'a ako zile za 64. Lakini ukiangalia mwenye anakaa 64, hii mpaka niko na hata Waiguru wangu ni mzee sana. Na ako 60 na ni mzee. Yaani Wakamba wako na haka kakitu wazeekangi. Kwa sababu gani? Moja hapo yenye inafanyanga Wakamba wasizeeke guys, Ni kukunywa aloe vera. Mkamba anakunywanga aloe vera sana na kupaka, lakini hata hiyo kukunywa, niliwaambia shida inaanzanga ndani. Instead ya kutibu, tunang'ang'ananga kutibu nje na shida inakuanga ndani. So Mkamba zile vitu anatumianga ni vitu zenye zinamsababisha yeye asizeeke haraka. Juu kama hii basil leaf kwetu ni kama sijui nini kwa Mkamba. Na huwezi ukaenda kwa boma ya Mkamba mwenye ana basil leaf unless ni mchawi. Hauwezi enda kwa boma ya Mkamba haina mbaazi, ambapo mbaazi zina manufaa mengi sana. Tutakuja kuongelea kuhusu mbaazi, video ya mbaazi inshallah kesho. Sawa, nionyeshe venye mbaazi ina matumizi mazuri sana kwa mwanamke, kila mahali ni dawa. Matawi ya basil licha na mbaazi ni nzuri sana kwa story na uchawi, ni nzuri sana kwa kutumia kwa pressure, ni nzuri sana kwa kutumia kwa sukari, na ni nzuri sana kwa kutumia kwa vitu nyingi sana. Wanawake nitakuja kuambia inshallah. Kama unataka hiyo video unaweza ukacomment pale chini, kesho ni waandalie hiyo video. So tuko kwa hii. Hii inakukinga usipate ugonjwa wa kansa. Hii kama uko diabetes type 2, hii inaweza ikakumalizia hiyo shida ya diabetes, na hata kama uko type 1 unaweza endelea na kukunywa, we mwenyewe utaona venye itamanage sukari yako na ita control sukari yako na itakuwa vizuri. Mutaa ni moja ya mimea ambayo kwanza iko na balance hormones zako, na ukikunywa mutaa una relax, inafanya muscles zina relax, una cool, unasikia vizuri sana. Hii ni antibiotic, ni nzuri kwa infection, kwa fungus, na ni nzuri kwa wale watu wako na harufu mbaya. Ukisikia mwili yako iko na harufu mbaya, iwe hii harufu ni ya kijini ama tu ni harufu mbaya, kitu yenye unaweza ukakimbilia ni basil leaf ama kivumbazi, na inakuanga na harufu nzuri sana. Kama hujawahi kupatana na kivumbazi, jua unakosa faida nyingi sana. Alafu guys, kuna kitu kingine nataka kuambia. Kuna watu wengi wananiambianga Zamzam nanuka vibaya, Zamzam nanuka vibaya. Wacheni niwaambie venye kuna wale wasichana wakiwa shule ama vijana walikuwa unapata katoto ni kadogo lakini kako na harufu konko, kananuka kwa makwapa, yani kako na jasho konko. Unajua venye walikuwa wanafanyiwa? Hii na babu yangu. Babu yangu alikuwa anachukua mbaik. Mbaik ndio zinatengenezanga castor oil. So hizo castor seeds zenye zinatokanga mafuta. Anakubondea hivi na anachanganya na matawi yake, anabonda, anabonda, anabonda. Sawa? Unapakwa kwa makwapa. Unapakwa kwa makwapa. Sawa? Na hiyo mbegu inabondwa, inabondwa, inachemshwa kidogo kidogo, unakunywa. Harufu inaisha. Kwa hivyo kama unaweza kuwa unasumbuliwa na kunuka vibaya jasho, yani jasho inakuwa ni kongu sana, jaribu chukua mafuta ya castor oil. Juu siku hizi hakuna mbegu. Unajua kitambo hatukuwa na hiyo nini ya kutengeneza mafuta. Tulikuwa tu unatumia ile tu kubonda hizo mbegu, alafu kuna venye walikuwa wanatengeneza mafuta. So chukua hizo mafuta upake kwa makwapa, halafu utaniambia bismillah guys. Alhamdulillah. Hivyo ndio unakunywanga dawa. Chwa, kunanga kupumzika, unakunywa unapiga zipu. Na hata hii glasi ni ndogo, lakini inategemea ni dawa gani. Hii unaweza hata kunywa glasi mbili iko tu sawa. Na ni tamu guys. Na ukikunywa basil leaf unasikia kusinzia kidogo. Na wamama, basil leaf ni nzuri sana kwa sisi wamama. Wamama. Na ni kitu ya free, unaweza ukapanda tu kwako, kwa boma yako tafadhali. Hata ni heri muende Ukambani mtafute mbegu za basil leaf. Kama kwenyu hakuna, panga safari uende Ukambani. Ama kama uko na jirani Mkamba, mwambie akuletee mbegu za mutaa. Mutaa. Hiyo ndio ile jina Mkamba ukimwambia tu ataelewa kwa haraka, mutaa. Ndio mwambie akuletee hii uhifadhi. Guys, ukijaribu kuenda huku kunaitwa Ni Limuru, hii side za Limuru. Kuna kampuni moja kubwa sana wamepanda hizi. Wamepanda basil leaf nyingi sana, zinaletwa huku majuu. Na huku hakuna boma kwa Mwarabu hakuna basil leaf, na mpaka zingine zenye hamjui. Nitawaonyesha kila mmea huku. Si juzi niliwaonyesha ingine hapa. Na kuna nyingi zenye mimi sijui jina zake na Kizungu, lakini najua na Kikamba. Kuna ingine inaitwa cholo. Unaona? Kuna ingine inaitwa cholo. Nzuri sana, tulikuwa tunakunywa tukiwa na homa. Cholo. Nzuri sana na ina harufu nzuri sana. Guys, hivyo tu. Sasa we tangu uamke umekunywa nini? Ni nini umekunywa ya kwanza? Umekunywa nini? Kitu ya kwanza yenye umekunywa venye umeamka ni nini? Umekimbia umekunywa chai, sukari na mandazi. Guys, hiyo ni haifai. Hata kama una kitu ya kudetox mwili ukiamka, chukua maji moto ukunywe na ukae 30 minutes. Hata ni unaweza hata ukachemsha ginger kama uko na ginger, yani zile vitu rahisi sana. Unaweza ukachukua hata tu maji twa ndimu ukachemsha na ukakunywa. Ukisha kunywa kaa 30 minutes ndio kule kitu ingine. Hakuna siku utakuwa na shida yoyote ya mwili. Unaona guys? Kwa hivyo hii basil leaf ni dawa na unaweza ukakunywa mara tatu kwa siku. Kwa hivyo unaweza ukatengeneza jagi yako kama hii na ukakunywa mara tatu kwa siku. Sawa? Ukatumia kwa maybe siku 3 ama siku 2, alafu una stop. Kila wiki unatumia hata kama ni mara tatu una stop. Ama tu hii jagi moja unaitumia kila siku glass mpaka iishe. Every week juu uko nayo hapo na basil leaf haikaukangi. Hakuna siku utajipata uko mzee. Hakuna siku utakuwa na shida ya tumbo digestion. Hakuna siku utakuwa na shida ya gut. Hakuna siku utakuwa na shida ya kukaukiwa na choo. Hakuna siku utakuwa na shida ya bawasiri. Hakuna siku utanuka. Hakuna siku utazeeka hivyo haraka haraka, unazeeka tu polepole. Wamama, hii ni nzuri kwa uterus, ni nzuri kwa kutuosha cervix zetu. Ukikunywa hii mutaa huwezi ukakuwa na harufu mbaya mumama. Juu sisi wamama huwanga tunapendangwa sana na infection. Na wakati mwingine unapata tuko na harufu fulani juu ya infection, bacteria. Hii inaenda inakupatia bacteria wazuri. Hakuna siku utajipata uko na nini ati unanuka vibaya. Hii tu inaosha Victoria na kuwa msafi. Unajua Victoria anajioshanga mwenyewe. Hauingizi sabuni, na kama hauna mume Victoria hata aguzangwi. Hata hakuna kitu utakuwa unatafuta kule. Nini? Hakuna kitu inaweza ikaingia hapo ikitafuta nini? Unajua kama uko na mume unashiriki tendo la ndoa, kuna ile style ya kuoga na kila mama anajua hiyo style ya kuoga hata bila kusema hapa. Tunajua ile style yetu tunaoganga. Lakini kama hauna mwanaume, haufanyi, haushiriki tendo la ndoa, unaosha tu juu peke yake. Juu peke yake, ndani haifai kuingia kitu yoyote ama kuosha sijui ndani. Hii kitu inajioshanga yenyewe. Hata kama utakaa miaka 10 bila kushiriki tendo la ndoa, hakuna kitu inafaa kuingia hapo, hata moja, hata moja. Hata venye sijui mnaoshanga mkiingiza vidole, kidole unaingiza ya nini? Na hiyo kitu inajiosha. Kama uko na bwana sawa, unaweza ukaosha. Wamama mnajua venye mnaoshanga, unakalia besheni unaosha vizuri kwa sababu unashiriki tendo la ndoa. Kwa sababu kuna mchanganyiko unaingia pale. So unapata ile mchanganyiko yake na yako inaweza ikatengeneza kaharufu kabaya usipooga vizuri. Lakini yako tu peke yako, hiyo tu inajioshanga yenyewe. Yenyewe inajiosha. Mbona hatuoshangi watoto wadogo? Mbona mtoto ajioshangi? Kwa sababu hivyo tu ndio yako iko inajiosha as long as hakuna mtu anakufanyia kitu yoyote. So guys, wacheni tufike hapo. Natumai mmefaidika.
Na kama uko na basil leaf, nenda utafute basil leaf, itakusaidia na utakuja hapa kuniambia. Utajiepusha na magonjwa mengi sana sana, na mwenyewe utakuja kuniambia. Nzuri sana hii.